Habari ndugu zangu wana hali mbaya, amepambana kwa maombi yake, amefunga na kuomboleza, anafika mahali anapata kibali, nenda kawasaidie ndugu zako, milango imefunguliwa sana. Akapewa mpaka na barua ya utambulisho, popote anakopita aweze kufunguliwa milango, kusiweko na zuio lolote. Habari hizi zilipofikia kwa wapinzani, hebu sema wapinzani, zilipofika kwa kina Sanbalati wakaanza kuhuzunika. Kumbuka Sanbalati wala hahusiki na wana wa Israeli, ni mtu tofauti kabisa. Lakini aliposikia habari hawa watu wa Israeli amepatikana mtu aliyefunguliwa milango, aliye na kibali kwenda kuwasaidia, kwenda kuwakomboa hawa watu, tunaambiwa wakahuzunika sana. Nini kinawahuzunisha? Hawa ni wapinzani. Wapinzani wana kawaida ya kuhuzunika pale ambapo milango yako imefunguliwa. Hawanaga amani, kwa sababu hawa walishajua hawa wana wa Israeli wamekwisha, hawawezi tena kupata msaada, hawawezi tena kuinuka. Sasa wanaposikia habari za Nehemia kwamba amepewa kibali kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu, kwenda kuwasaidia ndugu zake, kina Sanbalati na kina Tobia wanaanza kuhuzunika ndani yao. Lakini wanapoendelea na kuhuzunika, twende mstari wa 12 tuone jambo lingine hapo. Anasema, kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami. Mstari unaofuata anasema, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu, nilitende kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapakuwa na mnyama pamoja nami ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Anaianza safari ya kwenda kuukagua ukuta wa Yerusalemu. Anaanza kwenda kupeleleza. Ni sawa na mimi na wewe leo, milango imefunguka, kibali kimeshaonekana. Sasa huwezi kuanza kazi yoyote bila kuwa na tathmini kwanza. Anakwenda kufanya tathmini ya hiyo kazi kwamba itafanyikaje ili ajipange sawasawa. Anapoondoka anasema aliondoka na watu wachache, lakini kati ya hao watu wachache alifika mahali akajitenga mwenyewe, wala katikati ya wale watu hakuwaambia nini anachoenda kufanya. Kumbuka tumejifunza kuatamia wazo, kuatamia mipango yako, usimwambie mtu. Hapa Nehemia hakumwambia mtu yoyote lile neno alilolitia Mungu moyoni mwake, hakulisema popote. Anasema hata kwa mnyama hakusema. Kumbuka kuna viumbe wengine adui anawatumia sana kwa upelelezi. Hasa kuna wale mijusi, wale sisi tunaitaga ni kama tunutunu, wale ni wapelelezi wazuri sana, adui wanawatumia mno. Saa zingine umekaa nyumbani mwako unaomba, unapiga, unamuona kabisa anapiga piga kichwa, wewe unafikiri ni mnyama. Katika ulimwengu wa roho wanawatumia sana wale. Hapa tunaona Nehemia anasema hata mnyama hakuwa pamoja na mimi, ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe ndio aliyekuwa naye. Lakini taarifa zote, habari zote hakumshirikisha mtu. Alinyamaza kimya. Anasema akatoka akazunguka akautembelea ule ukuta wote. Mstari wa 16 anasema wala mashehe hawakujua nilikokwenda, wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wala mashehe wala watu wengine waliokuwa wakiifanya kazi hiyo. Kuna watu tumepata neema ya kusema ngoja nirudi nyumbani nikajenge hata nyumba, ngoja niende nyumbani nikawajengee hata wazazi wangu nyumba. Unaanza kuwapigia simu, baba na mama, nakuja, nakuja, nina mipango hii na hii, nataka kujenga nyumba, nataka kurekebisha. Kumbuka hata wale majirani wanaokaa na wazazi wako wanafurahi kuona wale wazazi wanaishi katika mazingira duni. Kwa hiyo unapowapa taarifa, wazee nao kwa furaha walionayo wanawashirikisha na jirani zao. Wanapowaambia wale jirani zao, wale ndio wapinzani wao siku zote, kwamba haiwezekani jambo jema likatokea kwenye hii familia.
Haiwezekani nyumba nzuri kaweko mahali hapa. Hawa tumezoea waishi nyumba ya nyasi. Unapambana kweli kweli, ghafla ile safari inaahirishwa. Lakini wewe uko mjini unaishi nyumba nzuri, unawaza sasa nafanyaje, lazima nikabadilishe kule nyumbani. Kila unavyopanga niende, hapaendeki. Kwa nini? Umetamka kabla. Wapinzani wanajipanga. Kwa hiyo hapa mtumishi wa Mungu Nehemia hakusema, anasema hata mashehe sikuwaambia, hata hao Wayahudi wenyewe hakuwaambia, wala makuhani hakuwaambia, kwa sababu alitaka hilo jambo lidhihirike. Halafu tunaambiwa sasa hawa watu wakaanza ujenzi. Uamuzi wa ujenzi wa ukuta ukaanza kimya kimya. Tusome kuanzia mstari wa 17 tena. Biblia inasema, kisha nikawaambia, mbona mna hali dhaifu tulionayo? Nikawaambia, mnaona hali dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari za mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi njema. Lakini mstari wa 19, waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshumu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Yaani watumishi wa Mungu wamejitoa, wanaanza kufanya kazi. Hawa wapinzani wao wanaanza kuwacheka, wanaanza kuwadharau. Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha yetu. Inawezekana umesikia kabisa moyoni mwako, acha nimpe Yesu maisha yangu, acha niokoke. Ile unapotia nia kwamba sasa naokoka, wapo watakao kukatisha tamaa kwamba wewe unaokoka nini? Wewe inawezekanaje kweli wewe ukaokoka? Inawezekana ulikuwa unakunywa na bia, wenzako, unaachaje bia hizi wewe? Unaachaje hizi starehe? Unaendaje huko wewe? Hawa ndio wapinzani. Tunaambiwa tumefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wanaotupinga ni wengi. Kina Sanbalati walifunguliwa mlango wa kuanza ujenzi huu, lakini walipoianza kazi tu wapinzani wakainuka. Inawezekana ni marafiki zao kabisa, inawezekana ni watu wa karibu kabisa, lakini wakakuinukia kwa sababu wanakupinga. Kina Sanbalati wako mahali popote, kina Tobia wako mahali popote kwenye maisha yetu. Kazi yao kubwa ni kufuatilia maisha yetu. Kazi yao kubwa ni kufuatilia mafanikio yetu. Pale mlango unapofunguliwa tu, wao wanaingilia kati. Sasa tuone mlango ule wa 4, kwa sababu mlango wa 3 ni utaratibu waliokuwa wanajipangia wao wa ujenzi. Mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza unasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Hawa ni wapinzani. Hebu sema tena, wapinzani. Mtumishi wa Mungu ameanza kazi. Napendaga sana wimbo wa dada mmoja aliimba, anasema, unapoianza safari wanakutia moyo, unapoonyesha mafanikio vinainuka vikwazo. Sasa huyu ameanza kazi vizuri ya Mungu, na Mungu amempa kibali, amemfungulia milango. Hawa wapinzani wanatoka wapi? Wanaanza kuwadhihaki, Kwanza kumbuka, wanaingiza moyo wa uchungu, halafu wanaanza kuwaambia nyinyi ni wanyonge, wanawakatisha tamaa. Na mimi naongea na mtu hapa, inawezekana milango ilishafunguliwa kwako, lakini wakatokea watu wakakukatisha tamaa, wakakuchosha, wakakuambia maneno na wewe ukayabeba. Hawa wanaambiwa wanajifanyizia boma, uwezo wanao, Mungu ameshawapa kibali, Mungu ameshawafungulia mlango kwamba nendeni jengeni huo ukuta na inawezekana. Wanainuka kina Sanbalati, wanaanza kuwapinga wazi wazi, wanawaambia watamaliza katika siku moja. Yaani ni dharau ya kiwango cha juu. Lakini nataka niseme na mtu mmoja tu katikati yetu, yule ambaye anaona milango imefunguliwa, haijalishi wako wapinzani, haijalishi wanasema nini, haijalishi watazungumza nini, mimi ninasonga mbele. Unaweza ukajikuta umeamua nianze na mradi fulani, watu wakatokea wakaanza kukatisha tamaa, huo mradi nani atakuungisha? Nani atanunua? Nani atakubaliana na hiyo kazi yako? Mimi nataka nikwambie, maadamu umesikia moyoni, umeomba na kibali cha Mungu kimetoka, songa mbele. Utamuona hapa mtumishi wa Mungu huyu Nehemia kwenye huu mstari wa 4 anasema, sikia ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Ngoja nikwambie, alitaka hebu na wenyewe warudishiwe haya mateso nilionayo, hebu na wenyewe warudishiwe adha wanazopata ndugu zangu. Maadamu nini umenipa kibali Mungu, mimi sihangaiki na wapinzani. Ngoja nikwambie, kuna watu tunateseka na wapinzani. Maadamu tu wamekupinga, unawabebelea hapa, unatembea nao usiku na mchana, ulali. Nani fulani kaniambia neno hili, kanikatisha tamaa, kanivurugia mambo yangu. Sanbalati alikuwa anapambana kuvuruga mpango mzuri wa ujenzi wa ukuta, lakini Nehemia hakumtazama yeye, alimwangalia yule aliyemfungulia mlango, alimwangalia yule aliyeachilia hicho kibali. Hata hapa wanapotamka hayo maneno, wanawaambia huo hicho mnachokifanya, hata mbweha wakipanda wanaweza kubomoa ukuta. Yeye hakuwatazama wapinzani, alirudi kwa Mungu aliye hai, kwa Mungu aliyemfungulia mlango. Anamwambia Mungu, sikia watu hawa, maana wanatudharau. Sasa rudisha hayo mashutumu kwao, ila sisi tunasonga mbele. Haleluya! Hawakuangalia, hawakurudi kuwakasirikia hawa watu. Halafu anaendelea anasema, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wametukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Wanaenda kuwakatisha tamaa, wanaenda kuambia hamtaweza jambo hili. Mimi nataka nikuambie, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sisi kweli hatuwezi. Hata ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 15, Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Ni kweli, acha watukatishe tamaa. Sisi kama sisi hatuwezi, lakini tunaye mshindi anayeweza kutushindia. Tunaye mshindi anayeweza kutupigania. Kina Sanbalati wanakatishwa tamaa, lakini wao hawakuangalia adui zao. Mimi nataka niseme, inawezekana umebaki mahali, umestaki mahali kwa sababu umewaangalia wapinzani wako. Kipindi tunajifunza mambo ya ujasiriamali, tulikuwa tunafundishwa pia na mbinu za kukabiliana na wapinzani wako. Tunaambiwa mjue kwanza mpinzani wako. Wewe unatengeneza nini? Mimi ni fundi seremala. Aha, mpinzani wako ni nani? Mpinzani wangu ni mtu anayechomelea, ni mtu wa vyuma, ni mtu wa welding, ndio mpinzani wangu. Umeshamjua ndio, jua mbinu anazotumia. Halafu wewe usihangaike naye. Wewe pita njia yako na yeye mwache apite njia yake. Haleluya. Kikubwa ni kwamba elewa mlango wangu mimi umefunguliwa na nani. Kama Mungu ndiye aliyefungua mlango wangu, sitaangalia wapinzani. Acha waseme wanayosema, acha wafanye wanayofanya, mimi nitamwangalia Mungu peke yake. Hawa wasikiliza wapinzani wao, wasingejenga ule ukuta.
Maana waliwakalia vizuri kweli kweli. Kila hatua wanayopiga wapo, kila wanaposogea wapo, lakini kadiri walivyosogea ndivyo hawa watu walivyoendelea mbele na kumshirikisha Mungu jambo lao. Lakini ule mstari wa 6, ngoja nisome haraka na nataka tufike mahali afu tuombe. Inasema basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Na kutia moyo mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, fanya hiyo kazi, haijalishi wanakusema nini, wewe fanya, maadamu ndipo mahali Mungu amekuinulia hapo, fanya. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia hawawaachi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi wanazidi kuongezeka makundi, waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Unapoianza safari ya imani, unapoianza safari ya kiroho, ina mambo mengi sana ndani yake, ila usikate tamaa. Hawa walipigana nao. Adui huwa anafanyaje? Anafanya kwanza vita na wewe ya rohoni. Akishindwa vita ya rohoni, anakuja mwilini live, anakujia kabisa. Sasa hawa walipigana hiyo vita we, kadiri wanavyoongeza nguvu ya vita na mashambulizi, hawa watu wanaendelea. Wakafika mahali wakapanga shauri, wakakubaliana. Basi sisi tulimuomba Mungu dua. Huyo ni Nehemia, anasema nyie sikilizeni, pambaneni mnavyoweza, zungumzeni mnavyoweza, fanyeni chochote mnachoweza, lakini maadamu mlango nilionao umefunguliwa kwa kumuomba Mungu, mimi sitarudi nyuma, hatutarudi nyuma, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliyefungua huo mlango. Kwa sababu yeye ndiye aliyefungua, sisi tunaendelea. Mstari wa 10 anasema, wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema hawatajua wala kuona. Wanapanga mipango ya siri, lakini hawa watu wa Mungu, kwa sababu mlango wao ulifunguliwa na Mungu mwenyewe, Mungu aliwapigania, Mungu aliwatetea, Mungu aliwawezesha hata wakaweza kuifanya ile kazi kwa nguvu na kwa uwezo mkubwa. Mstari wa 17 anasema watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja. Hapo napapenda sana. Na mkono wake wa pili alishika silaha. Usiwaangalie maadui zako, usiangalie hao wapinzani wako. Fanya hiyo kazi, lakini mkono mmoja, mkono mwingine usimwache Bwana. Usitoke katikati ya kusudi la Mungu. Usimwache Mungu kwenye kazi yako. Usimwache Mungu mahali pako pa kazi. Piga kazi ukijua wapinzani wapo, tafanya kwa mkono mmoja, lakini huu mkono mwingine sitamwacha. Fanya kazi, usiache kuomba. Haleluya. Anasema hawa watu wakafanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili walishika silaha yake. Nao wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake ameufunga ubavuni mwake, ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatujie, Mungu wetu atatupigania. Usikatishwe tamaa, usirudi nyuma. Sasa mimi nachotamani leo tuingie kwenye kuomba. Kumbuka jana nilisema tutaomba na tutatumia ufunguo wa sadaka kwenda kufungua. Inawezekana ulikatishwa tamaa ukakubaliana na maneno ya kina Sanbalati. Inawezekana uliogopa hofu juu ya kina Sanbalati, Waliokufuatilia, waliopinga kila wazo lako, waliopinga kila mpango wako, wanaokupinga hata hapo kazini, wanaokufuatilia. Inawezekana ulikata tamaa ukaachia huo mlango, adui akaukamata. Kumbuka tumejifunza jinsi adui anavyofuatilia milango yetu, jinsi adui anavyopambana na milango ya mafanikio yetu. Lakini asubuhi ya leo tutakwenda kusimama na sadaka kama vile mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahim baada ya kutoa sadaka ya pekee ya mwanae wa pekee, ndipo Mungu anamwambia sasa nimetambua kwamba wewe unanipenda, kwa hiyo kubariki nitakubariki. Sadaka inaweza kusimama kama ufunguo wa milango yako iliyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaifungua milango yako ya mafanikio kwa sadaka. Lakini pia tutaitumia damu ya Yesu kama ufunguo unaonena mema juu ya neno lolote lililofunga milango yetu. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Kitabu kile cha Waebrania 12 na mstari wa 24 tutatumia pia hapo. Jana tulikuwa na maombi ya toba, lakini leo tutakuwa na maombi ya vita. Mwambie jirani yako maombi ya vita. Usiombe kwa ulegevu, kwa sababu kumbuka wapinzani wako hawana mchezo wala hawafanyi kwa ulegevu. Wanafanya wakiwa wamemaanisha. Hawaangalii elimu yako, hawaangalii nafasi yako, hawaangalii cheo ulichonacho. Wao wanachojua kazi yetu ni kumpinga asifike mahali, watakupinga kweli kweli. Kwa hiyo saa ukisikia na mimi leo naenda kufungua milango yangu iliyofungwa, tusipambane na maadui zetu. Haleluya. Yuko anayetupigania, sisi tunakwenda kufungua kwa damu ya Yesu. Amen. Naomba tusimame. Tunakwenda kufungua kwa damu ya Yesu. Shika kabisa hiyo sadaka yako. Tunaomba maombi ya imani kwamba Mungu, Ibrahim alipotoa sadaka yake ukafungulia milango ya baraka zake na mafanikio yake, na ulipoyafungua yaliendelea kizazi kwa kizazi. Na sisi leo iko milango uliyotufungulia sana, lakini waliotupinga na wanaotupinga ni wengi, na sadaka tulionayo leo ikashughulike na milango yetu ikafunguke. Amen.